Na hakuna atakayekaa. Kwa hiyo unapoona mwenzio katangulia, unatakiwa kuandaa kesho yako. Mimi kwangu niseme tu waandaaji nawapongeza sana, ni heshima kubwa sana.
Na picha ni nyingi, lakini kuna picha ambayo labda hata moja hata mbili inakukumbusha stori yoyote ambayo mshai kupitia kipindi ambacho huyu ambaye picha yake umeiona enzi za uhai wake.
Ni kuna wengi sana hapa, yani wengi sana, yani wengi. Labda nizungumzie watu ambao nilipambana nao kwenye game, ambao watu wengi walikuwa hawajui hii historia kidogo. Mimi ni kati ya mabrother ambao nilipambana na Sharo Millionaire mpaka watu wakaja kumuona pale alipo.
Ilikuwaje hiyo?
Kuna mtu namuonaga anazungumza, mimi namwangalia tu kwa mbali, lakini usipende kujizungumzisha kitu ambacho haukijui.
Ndio.
Ushaelewa? Mimi na mchango mkubwa sana kwa Sharo Millionaire, ndio maana ni mtu ambaye nilipambana sana na Sharo na niliishi naye kwangu. Ushaelewa? Eliki yule hivyo hivyo pia nimepambana naye kumtoa mpaka Mwanza kuja Dar es Salaam mpaka kwenda kwenye mapambano yake. Ushaelewa? Ukiangalia hapa ni watu wengi ambao nafahamiana nao. Ndugu yangu kabisa Steven Kanumba. Kuna wanadada wanaigiza ni maarufu sasa hivi, na wasikiaga wakizungumza watoe credit za H Baba, nasema tu mimi ndo niliwabeba nikapeleka kwa marehemu Steven Kanumba.
Inshallah bado tunaendelea na
Yaani mimi ndo nilikuwa namwaminisha Kanumba, huyu anaweza, mchukue huyu.
niwafahamishe tu kwamba leo ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 2026, ni siku adhimu kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki na wote waliotangulia, lakini tasnia hii ni kubwa sana na tumeondokewa na katika wenzetu wengi kwenye careers tofauti tofauti, wako waigizaji, wako maprofesa, wako watangazaji, wako wachonga mashehe na watu wengine.
Lakini wakikaa kwenye VTV vyao hawazungumzi, na ndio maana mimi wanasema nasubiri mtu aje aniguse aone, kwa sababu mimi wanapenda kuwa mkweli. Ukweli unamweka mtu huru. Kwa nini ujifiche? Kama mtu alikusapoti, zungumza, inasaidia. Mbona mimi nazungumza nisapotiwa pia? Kwa hiyo ni kwamba hapa nimeona watu wengi waliolala ni wengi sana, marafiki zangu wengi mno, mimi mwenyewe mpaka ni na niwakumbushe tu kitu kimoja, sijaona picha moja, lakini nadhani tu itakuwa tu wamesahau tu, kwa sababu mambo ni mengi na watu ni wengi. Ya kakaangu
Kwa hiyo na ndugu zetu, tunaendelea kuzidi kuwaenzi kupitia hadhara hii.
marehemu Cool James mtoto wa Dando sijaiona, na hata wakati naongea na wewe pale nilikuwa nakuonyesha picha nikimaanisha kwamba
Nadhani ndugu yangu Rashidi Mkuya anafurahi sana kuona jambo hili linafanyika. Asante. Sawa, basi tuko hapa na nadhani nilishasema ratiba hiyo
unapozungumzia wachonga hata hapa bado yupo.
Ama mtaje Cool James.
kwenu.
Huyu ndio Cool James mtoto wa Dando, ushaelewa?
Tukimaliza hapa, tunasoma mlango wa kwanza anapigwa kasida.
Ana mchango mkubwa sana kwenye tasnia hii pia. Kwa hiyo ni kakangu ambaye sijamuona Nesto amesahau, lakini ni kwamba ni wengi ambao wako hapa ni ndugu zetu.
Tunasoma mlango wa kwanza, alafu anapiga kasida.
Unapomwona mwenzio katangulia, unatakiwa na wewe ujifunze, ujue kesho yako inakuwaje.
Kasida.
Ndio kitu cha kwanza.
Hii inatufundisha nini?
Tuishi kwa upendo. Upendo ndio kitu kizuri sana. Hakuna kitu kizuri kama upendo, heshima, na kumheshimu mtu, usimdharau mtu, usiyemjua na unayemjua.
Unawazungumziaje waandaaji wa kumbukizi hizi, dua pamoja na sala kwa hao waliotangulia mbele ya haki?
Basi tukimaliza hilo tuendelee na tukimaliza hilo tunafahamisha kwamba mlango wa kwanza anapiga kasida ambayo ndio
Mimi nawapa pongezi sana kwa sababu hiki walichokifanya kiwe na mwendelezo. Na mwendelezo itafute tarehe rasmi kwa sababu ya kuwa na hizi kumbukumbu, pia kuwapa faraja waliotangulia, sababu na mimi pia ni mtarajiwa. Kwa hiyo unapoliombea jambo jema, na wewe inabidi na wewe utengeneze wema wako pia. Kwa hiyo mimi sijui kesho yangu. Walichokifanya ni iwe mwendelezo na itafute tarehe maalum sababu ya kuwakumbuka, kuwapa faraja ndugu zetu, lakini pia na sisi tuandae kesho yetu pia. Kwa mimi nawapa heshima kwa hiki walichokifanya, kiwe mwendelezo kwa kweli. Kamati nzima, waandaaji wote, heshima kwenu kwa mlichokifanya na iwe mwendelezo
Adili Kumbuka,
Miaka 30 ya Bongo Flava inadondoka Mwanza, na kati ya wasanii ambao wametajwa ni Mwanza Mwanza mwenyewe kabisa, H Baba mzaliwa wa pale Mlasato na Sangala.
Isaac Mandela, Tony Francis,
kabisa.
Nini kinakwenda kutokea Mwanza?
Fazaneli, Jebi, Zainabu Mpangile, Steve 2K, Geez Mabo, Malik Simba Maktubini, SB, John J, Dogo Mfaume, Salum Mwakimangila, Saluti, Zila, Red Lu, Langa,
Huwezi kuizungumzia Mwanza bila kumtaja H Baba, ndio cha kwanza. Yaani ni kosa kubwa sana unapozungumzia Mwanza bila kumtaja H Baba, kwa sababu wakati mimi napambana na Mwanza, unaizungumzia Mwanza, wewe unakumbuka nipitia vita kubwa sana. Wengine Wasukuma wa shamba hawajui kuvaa, hawajui nini, Wasukuma hivi na hivi, lakini angalia leo sasa Wasukuma wamekuwa watu gani? Ni tofauti na ndio maana
Wala
Samuel Kweli, Bakari Wasura Salim, Steve B, John Walker, YB, Rugemalila Mujahara, Abdul Bonge, Haonga Zoro, Abdul Sykes, Pancho Latino, Gardner Jihavara,
hata juzi nilikuwa naongea na wale ndugu zangu wanaotunza hela nyingi sana, nikamwambia hebu naomba tubadilishe mfumo. Kutunza hela imezoeleka, inakuwa too much sana. Katoro, Nyamongo, Mwanza, Geita, nimewambia hapana. Sasa hivi ukiona mtu kakufurahisha, mpe dhahabu tu, usimpe tena hela, kwa sababu kutunza pesa pesa pesa, na ukikosea kidogo pia ni
kwa kawaida.
Producer Roy.
kesi pia kisheria, BOT watadili na wewe.
Ile kutunza tunza hii zote unaona watu wanatunza hela zinadondoka chini. Ni kesi unajua hizo. Na wasanii ni kioo cha jamii. Mnatakiwa muwe mfano. Naona wengi mnatupatupa tu hela. Ile ni kesi. Na ukipelekwa pale utoboi. Sababu sheria ipo wazi. Nikamwambia ndugu zangu cha kufanya sasa hivi tusitunze pesa, tutunze tu.
Inshallah tuombe kasida.
Mtu akifurahisha kata kajue kidogo mpe dhahabu.
Baada ya kasida tutakuja mlango wa kwanza, au tutapata mlango wa kwanza kasida, watatoka mnasura,
Akafurahi mbele. Kwa leo niko proud na Mwanza yangu kwa sababu wakati nasema Mwanza kuna watu walikuwa wananishambulia, wananiongea vibaya. Kwa hiyo niseme tu Mwanza nzima inakutana siku hiyo Rock City Mall pale.
au tutapata tajwidi kidogo pengine, lakini inshallah Sheikh
The climax pale ndo mambo yote yatafanyika kwa sababu ni burudani ambayo ina muda mrefu Mwanza haijawahi kutokea kwanza.
Omar Mlao, kwa uzito ulioko nao tupate tajwidi kidogo baba. Jambo hili haliwezi kwenda bila tajwidi.
Unajua kukusanya watu wasanii kibao si mchezo.
Tupe matalesa, matosha, matosha Sheikh Muhammad, na wasia.
Kwa hiyo H Baba atasimama na Mwanza yangu na tutasimama na watu wengi. Mimi mwenyewe na mabrother pia nitawaita kaka zangu na wenyewe wawepo.
Utulivu, utulivu jamani.
Na kaka zangu wengine wapo wakina Fid Q. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba yani wote tunakuwa kitu hiki.
Moja.
Wageni waje tuwapokee vizuri, burudani ifanyike ambayo haijawahi kutokea pale mkoa jiji la Mwanza.
Lile uno la H Baba bado lipo. Hechi baba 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 baba.
Uno haliwezi kupotea na haliwezi kupotea maisha yote mpaka anazeeka kwa sababu
Liko wapi? Eti baba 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 baba. Mbona alipiga trilioni?
sasa tupo kwenye faraja ndio shida, kwa sababu tunaonekana mimi na furaha, umeona. Ila tu kikubwa tu ni kwamba ukijua kucheza huwezi kuacha kujua kucheza. Ndio maana unaona wasanii wengi watembea na madansa nini, wafundishwe. Mimi sifundishwi, mimi nilikuwa nafundisha watu. Kwa hiyo mimi ni professional dancer kabisa. Kwenye mashindano competition kitaifa hapa Dar es Salaam nilikuja. Competition hakuna msanii yote aishaingia kwenye mashindano. Mimi nimeingia nikawa nafasi ya tatu. Namba 1 marehemu Black Moses. Kwa ni kwamba ninachokizungumza nakijua. Watu wengi nawaambia kila siku, hata madansa nawaambia kila siku, mnatakiwa mtengeneze watu waliotengeneza hizi njia. Tumuombee ndugu yetu nani Black Moses, tuombee ndugu zetu wote waliotangulia madansa wakubwa. Kwa lakini madansa wamekaa zao kimya. Mimi niseme tu kwamba Mwanza kutakuwa na burudani, kiuno mtaona, show mtaiona, afu ndo mtajua sasa hao wanaosumbueni maneno mengi, kumbe ni copy ya H Baba.